Nikisalia katika masuala ya elimu, shughuli za usafiri na uchukuzi mjini Kakamega zilitatizika kwa muda baada ya walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri nchini ya muungano wa KUPPET kaunti ya Kakamega kujiunga na wengine kote nchini kuandamana kwa kushinikiza serikali na tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwajibikia matakwa yao. Na mpisha mwanahabari wetu wa kaunti ya Kakamega Dan Dunde na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Walimu hao wakiwa wamejihami kwa vibwagizo midomoni mwao na kukashifu serikali kwa kuwapuuza. Wanadai kuwa tume ya TSC imewapa mgongo kwa masuala ya kupandishwa vyeo walimu, kutekeleza mkataba wao wa makubaliano yani CBA, na pia kuajiri walimu kwa wingi ili kukidhi idadi ya walimu tajika. Harrison Otota ni katibu mkuu wa muungano huo tawi la Kakamega.
The National Governing Council, the second largest organ of the union, met in Nairobi yesterday, and all the branches in this country unanimously accepted that the strike must be able to continue. Yes. And the reasons why we have called for this strike is clear to the teachers of this country. The first one is that the full implementation of the CBA that we signed last year must be implemented.
Wametaka pia serikali kuwapa ajira ya kudumu walimu ambao wako kwa kandarasi haswa katika shule za sekondari msingi.
Trained, they are not going any intern. They are already trained and qualified. We want the commission to confirm them. In our teachers who have stagnated for over 20 years in the same job group, we want them promoted.
Wameonekana kukadhabishwa na kampuni ambayo hutoa huduma ya bima ya afya kwao na kumtaka mwajiri wao kuwabadilishia ili kuepuka matatizo ambayo walimu hukumbana nayo wanapotafuta huduma hiyo.
Tired of burying teachers every weekend. Our medical cover must be reviewed. Ladies and gentlemen, that is what we are saying as teachers of this country. And the last thing we are saying is that the allowance for the teachers who are acting.
Wamekashifu muungano wa walimu wa shule za msingi nchini KNUT kwa kuwasaliti wakati huu wanapotafuta kupigania haki za walimu wote, wakisisitiza kuwa hawataendelea na mfumo wa elimu ya umilisi yani CBC, wakipendekeza kufanyiwa marekebisho.
Taking care of our house as KUPPET. Yes. If they have been compromised, shauri yao. Yes. They have betrayed the cause of many, and history will judge them harshly. Our parents and our children are at home. Yes. Ukipeleka wako shuleni, shauri yako, msalaba utabeba. We want the strike to continue. We are asking the teachers to move away from their working stations.
Hata hivyo, mkurugenzi wa TSC Magharibi mwa Kenya Joseph Mkele akipokea ujumbe wa muungano huo katika lango kuu la afisi za serikali za kanda ya Magharibi, ameahidi kufanya ripoti kutokana na matakwa yaliyoibuliwa ili yaweze kushughulikiwa vema na bodi husika.
We are demanding that some of the policy issues are revised. We are saying, therefore, that for us who are here, who have listened to your grievances, we will do a report to our Secretary, Teacher Service Commission, on the issues that you have raised here that touch on policy matters, so that as the Secretary of the Teacher Service Commission, she will hand it over to the board, so that the board can review, can revise, can even altogether expunge from our policy and replace with other policies.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.